Hata sielewi kipi kinachoendelea. Nashangaa na kunyonga tu mamangu. Haki ya Mungu kabisa sijui. Kabisa mamangu.
We mwanaume mbaya sana wewe. Mchawi mkubwa wewe. Unataka kuniua mchana kweupe? Unataka kunitoa kafara eh?
Hapana mke wangu. Mimi sina lengo la kukua. Sielewi, sijui mdudu gani kaniingia mamangu.
Hemu acha uongo. Unafikiri unachotaka kukifanya sikijui eh? Sasa hii vita uloianzisha haijaisha. Subiri tutaona.
Lakini mke wangu atakuwa makabichi. Subiri.
Wewe unacheka kitu gani sasa? Unajua mimi nimefanya hivi kwa ajili ya kukusaidia.
Mimi nacheka kwa sababu ninafikiria yaani bi mkubwa alivyokufukuza eh? Yaani kama vile mume amempa talaka mke wake yani. Tuachane na hayo. Lakini pia kaka, pole sana. Ila asante sana kwa juhudi zako pia.
Yeah. Kaka, juhudi zenyewe hata hazizai matunda. Kwa juhudi gani? Kila siku tunahangaika na jambo afu hamna tunachokifanikisha. Yaani mimi nachoka kabisa.
Ila mimi nimekaa nimewaza, nikaona bora nimfuate profesa. Yaani japokuwa kati yangu mimi na yeye hakuna maelewano kabisa yani, lakini nimeona tu lazima nimfuate profesa.
Ya, ni kweli. Utakuwa umefanya jambo sahihi kabisa. Na mimi kwa imani yangu profesa ndo njia sahihi peke yake iliyobaki kwenye hili. Yaani yule ndo msaada.
Ila
Wewe miausho wewe.
nikikumbuka wende.
Utavuka tu.
Umesema wewe ni baba yangu. Vipi kuhusu mama yangu, familia, niliolewa, nina watoto au? Mbona upo kimya?
Hapana. Nina furaha kukuona binti yangu uko sawa. Ni ndoto kwangu. Siamini kama umeamka.
Lakini nimekuuliza kuhusu familia. Pia nini kilitokea mpaka nikawa kwenye hii hali?
Katika suala la ndoa ni kweli ulikuwa na mume wako, lakini kwa bahati mbaya amefariki. Na pia uliwahi kupata ajali, ndiyo sababu ya wewe kupoteza kumbukumbu.
Professor. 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 Professor.
Sofia.
Professor.
Sophie.
Professor.
Yeah.
Professor.
Huyu atakwenda wapi? Hapa nilimwambia mimi usiondoke. Kijiji chenyewe sio salama. Kibaya zaidi mtoto kishapoteza kumbukumbu. Hivi watu kama watamuona hapa itakuwaje?
Professor. Professor.
Profesa, samahani sana. Naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea kwa namna moja au namna nyingine. Kama unavyojua Profesa, sisi ni binadamu na binadamu hatujakamilika Profesa.
Wacha maneno mengi Zumba. Nyinyi nyote mnajua fika kuwa hamwezi kuvuka mpaka. Mimi nikushauri tu. Kwa sasa unatakiwa ulime kisha upande. Kabla ya kuvuna mkeo atakuwa amesharudi mikononi mwako.
Hapo sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu mmoja, Profesa, mlinzi wa watu. Alitoka kwenye mwanga wa siri, amebeba nguvu.
Sasa kaka, mimi kama sijamuelewa hivi, kwani kamaanisha nini?
Zumba, hapo kitu gani ambacho wewe uelewi? Profesa amesema hivi, wewe lima, panda kabla ya mavuno. Shemeji yangu mimi, mke wako wewe Sophie, atakuwa amesharudi. Hapo kitu gani ambacho uelewi? Anamaanisha hivi, Sophie yuko hai.
Yaani unajua wende, siku nitakayokuja kumuona mke wangu kwa mara nyingine, yani furaha sielezei yani. Yani sijui itakuwaje yani. Ah!
Zumba, mimi profesa namwamini sana. Na profesa ndo kisha sema. Kwa hiyo hapo cha kufanya, baba, kunywa mtoli, nyama ziko chini. Hapo subra inahitajika. Wewe nini Zumba wewe?
Professor. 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 Professor.
Sofia.
Professor. Professor. Professor.
Unanijua mimi? Samahani, nimepata shida kidogo ya kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo sikukumbuki. We ni nani?
Afadhali ulipokuwa natoka. Vipi, umemwona nani binti yangu kwa Sofia njiani au kisimani?
Sofia yupi?
Sofia binti yangu unamjua vizuri tu.
Hapana, sijamuona. Kumbe Sofia yupo hapa kijijini. Lakini mjomba si alimzuia asiingie tena katika kijiji.
Unapoulizwa swali, lete jibu, usiulize swali. Mambo ya umbea na unafiki vyote mimi sivipendi.
Kama akakwambia hivi, basi kakudanganya. Nachojua mimi wewe ni mke wa mtu na mume wako upo hai kabisa. Sasa sijajua babako alikuwa na maana gani.
Na kwa nini baba anidanganye?
Nachokijua mimi, wewe uliolewa kijiji cha pili. Isitoshe wewe na mume wako mlipendana sana. Ila babako hakulitaka hilo. Kwa hiyo amefanya juu chini kukurudisha hapa kijijini. Yeye ndo anayejua amefanya nini hadi ukasahau kila kitu. Na dhamira ya babako mimi sijui, ila anaonekana hana jema. Kuwa makini.
Mbona unanitisha mpaka naogopa kwenda nyumbani?
Usijali, nitafanya mpango mume wako aje. Akishafika mtajua nyie mnafanya mpango gani.
Sawa. Nitashukuru kwa hilo.
Mjomba, hivi una habari Sofia ipo hapa kijijini?
Haya. Wewe mbona unakuwa mlopo wewe? Habari hizi umezikuta wapi?
Nimekutana na babake anamtafuta.
Ina maana Sofia amepona?
Professor. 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 Professor.
Profesa.
Usiogope. Upo sehemu salama. Nenda nyumbani. Kianga hawezi kukuzuru.
Sawa.
Professor. Professor.
Natumaini zawadi yangu umeipenda.
Profesa, mimi nilitegemea utakuwa hapo msibani. Kumbe upo hapa.
Nilikuonya kwa maneno, lakini ukawa mkaidi. Wacha sasa nikuonye kwa vitendo.
Shangazi, kumbe umerudi.
Ndiyo Sofia.
Huyu ni nani shangazi?
Huyu ni mmeo. Nilikwambia naenda kumtafuta kijiji cha pili. Ndio nimekuletea.
Mke wangu ni wewe? Siamini kama nimekuona tena. Hii ni wewe kweli?
Mume wangu, nini kinaendelea?
Sio kila ukweli unamweka mtu huru.
Ukweli mwingine unaua. Wewe ulichokosea kunijua mimi ni nani. Usinilaumu mimi. Shida umejua kitu ambacho hukutakiwa kukijua. Naitwa Cyborg.